Hongereni kwa mchezo.
Asante sana.
Hongera, ulionekana kushangilia sana mara baada ya goli la pili. Furaha yako iko namna gani mara baada ya ushindi?
Ya, ni furaha kubwa kwa sababu tumecheza mechi nyingi hatujafunga hata goli. Japo mechi zote ambazo tulicheza sisi ndio tulikuwa timu bora uwanjani. Lakini bahati mbaya mpira unaamuliwa na magoli na hatukuwa hatufungi, basi mambo yalikuwa mengi. Lakini leo tumeshinda, tumedominate, tumefunga magoli, imekuwa jambo jema kwetu.
Ilikuwa ngumu kiasi gani pengine kupata matokeo leo hii mbele ya Simba?
Ya, ilikuwa ngumu sio tu mbele ya Simba. Wachezaji kama binadamu wanapokuwa hawafungi mechi nyingi huwa wanaanza kujiwekea shaka wenyewe. So ile hali huwa inasumbua, hata sio Simba tu, hata ingekuwa timu yoyote tungecheza nayo bado pressure ingekuwa kubwa sana kwa wachezaji wetu. Yaani ilikuwa inahitajika goli moja ili ku unlock ile hofu iliyokuwepo. Na baada ya kupatikana lile goli tungeweza kufunga magoli mengine mengi tu mbele. So imekuwa jambo jema, tumeshamaliza mwiko na tunasubiri mechi zinazokuja.
Mlikuwa mnafahamu pengine mngerudi mkiwa bora hivi, mmesale michezo mitatu nyuma kabla ya
Sisi ni timu bora tu. Yaani mechi zote ambazo tumecheza tulikuwa bora uwanjani. Tatizo tulikuwa hatufungi tu. Kwa hiyo kwa sababu hatufungi na mechi inaamuliwa kwa magoli ndio ilikuwa inatugharimu. So tumefunga, tumeshinda.
watu walikuwa wakisema kwamba Azam anaenda kucheza na Simba, pengine angeendeleza kile anachofanyaga angepoteza au ingekuwa namna gani vipi?
Aya, wakaseme tena na hapa sasa.
Unawaambiaje?
Wakaseme tena.
Mnarudi mkiwa na confidence ya aina gani Zaka mara baada ya ushindi wa leo?
Kubwa sana. Always tuna confidence kubwa sana mara zote. Vitu vidogo vidogo tu watu vinakomesha kwenye mchezo, lakini hata ukiangalia timu yetu inapocheza inacheza kwa full confidence wakati wote. Ndio maana unaona watu wanapiga pasi nyepesi, pasi, yani watu wako huru, wanajiamini, wanafanya kazi.
Walikuwa wakizungumza kuhusiana na Gift Kitambala, nafasi alizopoteza kwenye mchezo uliopita, leo amefanya wonders. Neno lako au kiwango chake umekionaje? Kitambala.
Kitambala ni mmoja katika wachezaji wetu wengi ambao walikuwa wanakosa nafasi. Kukosa nafasi kuna shusha morali, kuna ongeza kujitilia shaka. Ndio kitu kilichokuwa na kuwepo. Na kwamba ilihitajika goli moja tu kwa ajili ya kuondoa kila kitu, na imepatikana goli. Na narudia, hii mechi kama ingekuwa dakika zinaendelea tungefunga magoli mengi zaidi, kwa sababu sasa kila mtu alikuwa anaona sasa inawezekana kufunga.
Wapinzani unawazungumziaje leo hii Simba, namna ambavyo wamecheza?
Simba ni timu nzuri, timu kubwa sana. Inajua kucheza mechi kubwa. Sema tu leo katika mchezo leo tulikuwa tumewazidi, lakini haiondoi historia yao, haiondoi ubora wao. Ni timu kubwa, ni timu bora sana.
Nafikiri kwamba mmewazidi leo hii.
Ya, tumewazidi, tume create nafasi nyingi, tumefunga magoli, tumewazidi.
Zaka, wapo waliomekatia tamaa.